Mashia ni ahlu shirk, ahlu albid'a والزيف والمنكر والشرك بأنواعه وبأشكاله. Mashia ni ahlu albid'a والزيف والمنكر والشرك بأشكاله وبأنواعه. Ni watu wa bid'a, ni watu wa potoshaji, ni watu wa munkar wa maovu, ni watu wa shirikina kwa sampuli zake zote. Al-Imam Al-Kulaini katika Al-Kafi ameandika mlango babu anna al-a'imma ya'lamuna ilma ma kana wa ma yakun wala yakhfa alayhim shay. Mlango unaobainisha. Al-Kafi ni kitabu kikubwa kwa Mashia. Macho ya Mashia kuitazama Al-Kafi mithili ya macho ya Waislamu kuitazama Sahihu al-Bukhari. Madhehebu zote nne, Shafi'ia, Hanabila, Malikia, kadhalik Hanafia, wanaona kwamba asahhu al-kutub baada kitabillah Sahihu al-Bukhari. Ahlu sunna kwa madhehebu zao nne mashuhur wanaona kwamba kitabu sahihi baada ya kitabu cha Allah Al-Quran ni Sahihu al-Bukhari. Shia kitabu chao sahihi zaidi wanachokitazama kwa jicho la al-inaya Al-Kafi cha Al-Kulaini. Kulaini mwenye kitabu hiki ameweka mlango unaosema anna al-a'imma, ya kwamba maimamu 12 wa Kishia. Kwanza imamu wao wa kwanza Ali bin Abi Talib, kisha Al-Hasan, kisha Al-Husayn, kisha Ali ibn Al-Husayn Zainul Abidin, kisha Muhammad Al-Baqir, kisha Abu Ja'far As-Sadiq, kisha Musa Al-Kadhim, kisha Ali Ar-Ridha, kisha Muhammad Al-Jawad, kisha Al-Hadi, kisha Al-Askari, kisha Mahdi Al-Muntazar Muhammad ibn Al-Hasan Al-Askari. Hawa maimamu 12 wa Kishia ameweka mlango Al-Kulaini katika Usulul Kafi, akasema hawa maimamu 12 wa Kishia ya'lamuna ilma ma kana, wanajua ilmu ya yote yaliyopita, wama yakunu, na yote yanayokuwa sasa hivi, wala yakhfa alaihim shay, na kwamba hakuna chochote kinachofichikana kwa maimamu. Wewe Muislamu unaitakidi itikadi hii? Wewe Muislamu unaitakidi itikadi hii kwamba hawa maimamu wana ilmu hii? Wewe Muislamu ukiulizwa ilmu hii ni ya nani utasemaje? Utasema ilmu hii ni ya Allah. Allah alima ma kana wa ma yakun. Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Hii ni ilmu ya Allah. Wa 'indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fi al-barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqah. Halianguki jani la mti, anajua Allah rab yabis, vilivyokauka, vilivyo vibichi, ila ilmu ya yote haya fi kitabi mubin. Ukitakidi kwamba maimamu wanajua ilmu hii, hii ni ilmu ya ghaibu. Sisi kuyajua yaliyojiri wakati wa Nuh kwetu ni ghaibu, hatuyajui, ila Tuliyofunuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala basi. Wanada Nuhu libnahu wa kana fi ma'zil ya bunayya irkam ma'ana wa la takun ma'al kafirin. Tumelijua hili, tumeambiwa na Allah. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma' qala la 'asima al-yawma min amri Allah illa man rahim wa hala bainahuma al-mawj fakana min al-mughraqin. Tumeambiwa na Allah. Wa ya qaumi hadhihi naqatu Allah lakum aya fadharuha ta'kul fi ardi Allah. Saleh na watu wake, ewe jamaa zangu, huyu ni ngamia wa Allah, kwenu nyinyi ni aya, ni alama yenye kuthibitisha juu ya ukweli wa utume wangu. Mwacheni huyu ngamia wa Allah anywe maji yake, na wala msimguse kwa ubaya. Mkifanya hivyo mtapatwa na adhabu kali. Tumeambiwa na Allah. Hatukukuwepo sisi wakati wa Saleh alayhi salam. Yaliyopita yote kwetu ni ghaibu, tumefunuliwa sehemu ya ghaibu na Allah. Wa ila yeye Allah ndiye alimul ghaib, ambaye la yudhihiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada liya'lama an qad ablaghu risalati rabbihim wa ahata bima ladayhim wa ahsa kulla shay'in adada. Allah akatwambia maneno haya kwetu ni ghaibu. Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wama yash'uruna ayyana yub'athun. Sema Muhammad, waambie hakuna wa mbinguni yeyote, si Jibril, si Mikail, si Israfil, si Malakul Maut, si Ridwan, anayejua ghaibu isipokuwa Allah, si mbinguni wala si ardhini, hakuna. Kuitakidi kwamba hawa maimamu wana ilmu hii, hawa si maimamu watakuwa, hawa watakuwa ni waungu 12 wamekuja kukinzana na Allah subhanahu wa ta'ala. Hiki ni kitabu chao kikuu cha itikadi. Jicho lao Mashia ukitazama kitabu hiki ni jicho la Waislamu ukitazama kitabu cha Sahih al-Bukhari. Hawa sio washirikina. Hili limetosha kuthibitisha kwamba hawa ni waungu maimamu, kwamba yale ya Allah na maimamu wanayaweza. Mtume Muhammad ameambiwa atangaze kwamba yeye hafahamu ghaibu, wala a'lamu al-ghaib law kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani as-su, ningelikuwa mimi Muhammad najua ghaibu ningelikithirisha mambo ya kheri na wala nisingelipatwa na baya. Nampataje baya wakati amelishalijua kabla ya kutokea, anajua ghaibu, lakini kapatwa na mabaya katika vita, kavunjwa sehemu ya jino lake, kapasuliwa kwenye paji lake la uso, katumbukia katika shimo, kapigwa jiwe na Ibn Qama'a, khudha wa ana Ibn Qama'a. Imempata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana angejua ghaibu ya kesho kwenye Uhudi kwamba sehemu fulani utarushwa mkuki nikusudiwe mimi, basi mahala pale asingelikaa Mtume Muhammad, angekaa sehemu nyingine. Kwa nini? Alijua kabla. Sasa iweje kwamba maimamu hawa wanafahamu ghaibu? Atakayeitakidi kwamba shekhe wake anajua ghaibu kafir. Atakayeitakidi kwamba maimamu wake wanajua ilmu ma kana wa ma yakun, na kwamba hakuna ambalo kwamba lafichikana kwa maimamu wake, kafirun murtad. Kwa nini? Amemkadhibisha Allah kwenye Qur'an. Allah anasema hakuna anayejua ghaib, yeye anasema maimamu wanajua ghaib. Maana Allah amedanganya subhanahu wa ta'ala. Ta'ala Allahu amma yaqulu adh-dhalimuna 'uluwan kabira. Shia na Ashari, Jaafari, Imami hawa kwenye kitabu chao hiki Usulul Kafi.
Mlango huu babu anna al-a'imma ya'lamuna ilma ma kana wa ma yakun wala yakhfa alayhim shay. Ahlu al-bid'a waz-zayf wal-munkar wash-shirk biashkalihi wa bianwa'ihi. Hawa ndio dada zetu, mama zetu wanaungana nao kwenye Husainiyat, kwenye maandamano ya Husainiyat. Wengi wao hawajui. Sisi ndio wa kuwatanabahisha, lakini haya yametokamana na kuto kufahamu kwao sharia, kuto kufahamu kwao dini, kuto kusoma dini ya Kiislamu. Ujinga ni katika sababu kubwa kabisa zinazompelekea mtu akaikataa haki. Haya anayasema al-Allama Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi. Kwa tahadhari ewe Muislamu, usiwe ni jahilan bitawhid, jahilan bisunna. Tahadhari, usiwe ni jahil, hufahamu njia za as-salaf, kwa sababu katika ukamilifu wa neema za Allah katika dini ni kwamba aweze Muislamu ayufarriqa baina tariqi ahli al-haqi, kutofautisha baina ya njia ya watu wa haki wa tariqi ahli al-batil, na njia za watu wa batil. Huu ni katika ukamilifu wa neema za Allah kwa mja, kwamba anaweza kupembua na kutofautisha baina ya linalofaa na lisilofaa, baina ya njia ya watu wa haki na njia ya watu wa batil, baina ya njia ya watu wa tauhid na njia ya watu wa shirikina, baina ya njia ya watu wa sunna na njia ya watu wa bid'a. Allah anasema wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat. Ameapa kwa al-asri akasema binadamu wote wapo ndani ya hasara, alafu akawavua akasema illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini na wakatenda mema. Kuamini na kutenda mema hili haliwi bila ya elimu. Utajuaje kwamba hii ni imani? Utajuaje kwamba hii ni al-amalu salih? Kwa kwenye illa alladhina amanu wa amilu salihat wanasema ahlul ilmi hapa kuna al-ilmu. Elimu ndio inayopelekea mtu kuwa na al-iman, elimu ndio inayopelekea mtu kuwa na al-amalu salih, elimu ndio inayopelekea mtu akawahusia wenzake kushikamana na haki, elimu ndio ambayo kwamba inapelekea mtu kuwahusia wenzake kushikamana na subra. Alijua fadhila za subra huyu, amesoma Qur'an, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ana aya kwenye Qur'an, ana ilmu huyu, ana maono. Elimu ndio ambayo kwamba imemwambia kwamba subra nafasi yake ni ipi. Wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. As-sabru diya'u, hadithi ya Mtume Muhammad. Sasa hii ni ilmu. Tahadhari usiwe mjinga, sababu ujinga ni daun fattakun, gonjwa baya kabisa. Ujinga ni damar lidunia wa din, hubomoa dini na dunia. Kaka akasema, aliyesema wa fil jahli qabla al-maut mautun li ahlihi fa ajsaduhum qabla al-quburi quburu. Ujinga kabla ya mtu kufa tayari alishakufa. Mjinga maitul qalb, maiti wa moyo. Fa ajsaduhum qabla alquburi quburu, na miili yao kabla ya wao kupelekwa makaburini tayari miili yao ni makaburi. Huu mwili wako wewe ni jahil mjinga, moyo wako umekufa ni maiti, na mwili wako ni kaburi lako. Kwa hiyo kabla ya kupelekwa kwenye kaburi tayari mwili wako ni kaburi. Hivi ndivyo wanavyozungumzia wanawazuoni. Al-Imam Al-Qarafi Shihabuddin Abu al-Abbas Ahmad ibn Abi al-Alai anasema kwenye kitabu chake Al-Furuq, aslu kulli fasadin fi dunya wal akhirah inma huwa al-jahl, asili ya uharibifu wowote duniani na akhirah asili yake ni ujinga. Uharibifu wowote duniani na akhira, asili ya uharibifu huo ni ujinga. Hujui kufanya operation, ukaingia kwenye chumba cha operation, utaleta fasadi, utaleta uharibifu. Mjinga, hujui jambo hili wewe.
Si mwandishi ukataka kuandika, huna ilmu ya uandishi. Mjinga utaharibu jambo hili la uandishi, tasnia hii ya uandishi utaiharibu. Daa anka alkitaba lasta tuhsinuha, acha kuandika huwezi. Walau sawatta wajhaka bilmidadi, hata kama utajipaka wino kwenye uso wako kuonekana wewe ni mwandishi shupavu, huwezi, acha, taharibu. Asli ya ufisadi na uharibifu kwenye dini na dunia, Sheikh Al-Qarafi anasema innama huwa al-jahl, fajtahid fi izalatihi anka mastata'ta. Jitahid ewe Muislamu ujiondoshee wasifu huu kadiri ya uwezo wako. Kama anna asla kulli khairin fi dunya wal akhirah, kama ambavyo asili ya khairi zote duniani na akhirah, innama huwa alilmu, ni elimu. Fajtahid fi tahsilihi mastata'ta, jitahid kuipatikanisha ilmu katika nafsi yako kadiri ya uwezo wako. Wallahu ta'ala huwa almu'inu ala alkhairi kulli, na Allah ndiye mwenye kutoa msaada kwenye khairi zote. Fanya hayo ukimtaka msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Tunayoyaona katika maharibifu ni ujinga tu. Tukiwaona baadhi ya mashehe wanaonekana wakahesabiwa kwa vidole kwamba hawa ni mashehe wetu, alafu wanasimama wanawatetea Shia shaitani, wanawatetea mashia, wanahudhuria katika minasaba yao, wanakuwa mbele katika almanasat na majukwaa. Mashia hawa wanataamaliana nao. Hii ni dawa, wanawalingania umma, wanawaambia umma wa watu wasiojijua kwamba hakuna wasiwasi, yafaa kukaa kwa watu kama hawa, yafaa kushirikiana na hawa. Hii ya wao kukaa na hawa ni dawa, ni linganizi wanawalingania ghawgha, sudhaj, watu wa kawaida. Na hawa bila ya shaka wamefanya jarima katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo wanalifanya moja katika mawili, ima ni jahal au ni hawa ya nafsi zao, ujinga kwamba hawaelewi, na si kweli kwamba hawaelewi. Kwani hawa wanaozungumza na Shia wamesoma kwa macho gani? Si macho haya haya mawili ambayo na wao wako nayo. Kwani vitabu vya mashia wao hawana, hawajui wapi pa kuvipapata. Hawawezi wakachukua haya tunayoyasema dhidi ya mashia wakaenda wakahakiki kwamba hawa wasijekuwa wanawazulia watu wa watu hawa. Manake uwezo wa kwenda wakapekua wakasoma wakaona wako nao uwezo huo. Vitabu vinapouzwa wanapajua wanapouzwa vitabu hivi, lakini nini hawa za nafsi zao wanafanya hayo kwa kula thamani chache za kilimwengu, katika wakati ambao wanaopoteza umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya laiti wangelinyamaza wanapotokea wale ambao kwamba wanawazungumza hawa wanawajia juu. Ya laiti angelinyamaza kimya, ikawa ile bala lake limeishia kwenye nafsi yake. Kwa Waislamu tuna kila sababu ya kuitahadharisha jamii yetu ya Kiislamu na kuwabainishia juu ya pote hili na dini hii ya Kishia. Ushia sio dhehebu. Mtu asijakaelewa kwamba Shia ni dhehebu, nina hiari kuchagua madhehebu haya au madhehebu haya. Ushia ni dini kamili yenye kujitegemea, ina taratibu zake, na ndio maana tumetofautiana nao kwenye kila jambo. Tunavyotawadha sisi sivyo wanavyotawadha wao. Adhana yetu sivyo wanavyoadhini wao. Swala yetu sivyo wanavyoswali wao. Ndoa zetu si ndoa zao. Maimamu wetu si maimamu wao. Bali Ni'matullahi Jazairi kwenye kitabu chake Al-Anwar an-Nu'maniyya amethibitisha kwamba mpaka nabii wetu si nabii wao. Amesema Ni'matullahi Jazairi kwamba yule nabii ambaye khalifa wake baada yake ni Abu Bakr Siddiq si nabii wetu.
Nabii wetu ni yule ambaye khalifa wake baada yake ni Ali. Nabii gani ambaye khalifa wake baada yake alikuwa ni Abu Bakar as-Siddiq? Nabii nani? Naam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo amethibitisha Ni'matullah al-Jazairi kwamba mpaka Nabii Muhammad si nabii wao, bali mpaka Qur'ani yetu hii si Qur'ani yao. Qur'ani yao iko nao imamu wao Muhammad ibn al-Hasan al-Askari fi Sirdab, kwenye mapango ya Samarra, katika ule mji ambao upo baina ya Baghdadi na Tikriti. Kuna mji wa zamani, sasa hivi umekufa ule mji, haupo, lakini kuna mapango humo wanakwenda wakimsubiri imamu wao Muhammad ibn al-Hasan al-Askari aliyezaliwa mwaka 255, yuko huko, kwamba alijificha mpaka leo wanamsubiri atoke. Mwaka 255 amezaliwa, huu leo ni mwaka 1446 Hijri. Naam. Shia shaitan ni pote na ni dini kama tulivyotangulia kusema, na itikadi zao ziko wazi katika vitabu vyao. Asije akatoka mtu akidhani kwamba sisi tunayosema dhidi ya Shia ni masala ambayo tumeyabuni, tumeyaunda, tumeyazua. Kwa akili ya kila mmoja wetu anapotaka mtu kufahamu juu ya itikadi ya mtu mwingine hurejea kwenye maneno yake yule mtu au hurejea kwenye maandishi yaliyoandika yeye. Sisi tukitaka kujua fiqh ya Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala tunarejea kwenye vitabu vyake. Tunasema hii ni fiqh ya Shafi'i. Tunarejea kwenye al-Umm au tunarejea kwa wanafunzi wake waliosuhubiana nao kina Yunus ibn Abd al-A'la na wengineo kina Ar-Rabi'. Kadhalika tukitaka kujua itikadi za Ahmad bin Hanbal rahimahullah tunarejea katika vitabu vyake alivyoviandika. Vivyo hivyo tukimtaka kumjua al-Imam Malik, na tukitaka kujua itikadi ya Shia tunarejea kwenye vitabu vya Kishia. Haturejei kwa Ahlus Sunna kwamba wanaozungumzia Mashia, tunarejea kwenye vitabu vya Mashia. Kutubuhum al-kalamiyya wal-i'tiqad, vitabu vyao vya itikadi tunarejea huko, tunapata kufuru zilizosheheni katika vitabu vyao. Waislamu wote wanaitakidi juu ya usahihi wa ukhalifa wa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Kila Muislamu anaitakidi kwamba Abu Bakri ni khalifa sahihi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amechaguliwa na Waislamu kwa ridhaa. Ni kweli kwamba walikutana siku tatu hawajamchagua kiongozi, ni kweli, ni kweli. Siku ya kwanza jambo halikung'aa, wakarudi mara ya pili, siku ya pili kwenye Saqifa Bani Saida, jambo halikung'aa. Maansari wanasema sisi tunastahiki zaidi uongozi, sisi nahnu ahlu dar, sisi ndio wenye mji tumewakaribisha. Nahnu al-umara wa antum al-wuzara, sisi maamiri, nyinyi ni mawaziri, wasaidizi wetu. Wale muhajirina wanasema bal nahnu al-umara wa antum al-wuzara. Siku ya pili jambo alikung'aa, siku ya tatu na kuonesha kwamba Abubakar hakuwa na uchu wa madaraka kama wasemavyo Shia. Alimtaka Umar kwamba Umar, kunjua mkono wako tukupe bai'a. Walimtaka Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, Abu Ubaida, kunjua mkono wako tukupe bai'a.
Mpaka mwisho jambo likamwangukia Abu Bakar Siddiq. Wameacha mwili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku tatu hawajamzika, kwa sababu ya ukubwa wa jambo la uongozi katika Uislamu. Nani kiongozi wetu? Mpaka akasema Umar radhiallahu anhu, kanat bai'atu Abi Bakr falta, au inna bai'ata Abi Bakr kanat falta waqa Allahu sharraha. Bai'a ya Abu Bakri haikuwa imeandaliwa, ni jambo limetokea. Apita kama Abu Bakr, yakasadifu maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla kufariki kwake, akiwa anamtaka mke wake Aisha amwite baba yake na amwite kaka yake ili awaandikie maandiko kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ud'i li abaki wa akhaki hatta aktuba li Abi Bakr kitaba, niitie baba yako Aisha, niitie kaka yako Aisha, nimwandikie Abu Bakri. Alafu akasema wa ya Allahu wal mu'minuna illa Aba Bakr. Kwenye riwaya fa inni akhsha an yaqula qa'il au yatamanna mutamannin fayaqulu ana aula ana aula wa ya'ba Allahu wal mu'minuna illa Aba Bakr. Naogopa asije akasema msemaji ewe Aisha, au akatamani mwenye kutamani kuutamani huu uongozi, lakini anakataa Allah, watakataa Waislamu, hawatomtaka zaidi ya Abu Bakr. Na ndivyo ilivyotokea kwenye Saqifa Bani Sa'ida. Shia shaitan wanaukataa ukhalifa wa Abu Bakr. Kukataa kwao ukhalifa wa Abu Bakr Siddiq kunapelekea nini? Kunapelekea tafsiq man bayahu, kuwafisikisha wale waliotoa kiapo cha utiifu kwa Abu Bakr Siddiq kwamba wale walikuwa ni mafasi waovu, umepeleka uongozi mahala pasipofaa, wale ni waovu. Na mashia wanaokataa ukhalifa wa Abu Bakr. Itikadi ya Waislamu, yeyote ambaye ataitakidi kwamba ukhalifa wa Abu Bakr haukuwa wa haki na akaitakidi kwamba wale waliompa nafasi ile ni mafasi kwa ovu, basi yeye huyo ni kafir. Kwa nini? Kwa sababu amekataa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya ubora wa hawa watu hawa waliokuwepo kipindi zikishushwa aya za Qur'an. Allah anasema kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, wanaofanya haya bila shaka sio khaira umma. Wamechukua ukhalifa wa watu wa Ali wakaupeleka kwa Abubakri, hawa sio khaira umma. Wangekuwa ni khaira umma wangelimpa Ali bin Abi Talib. Lakini kadhalika Shia hawa Ithna Asharia katika itikadi zao kwenye vitabu vyao wanaitakidi juu ya kuritadi kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba alipofariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam irtadda as-sahabatu kulluhum, wameritadi masahaba wote illa arba'atan, isipokuwa wanne pekee. Hawa kina mama wangelikuwa wakielewa haya kwamba hawa wanaowasindikiza kwenye maandamano ya Husainiyat katika itikadi zao kwamba wanamkufurisha Abu Bakri, wanamkufurisha Umar, wanamkufurisha Uthman, wanawakufurisha almuhajiruna wal ansar, wasingelitoka nao, lakini ni ujinga kutokufahamu. Wote wameritadi masahaba isipokuwa masahaba wanne: Miqdad, Hudhaifa, Salman na Abu Dharr. Namsikia Abu Bakari katika hao niliowataja. Kuna Abu Bakari hapa, kuna Umar hapa, kuna Uthmani hapa, kuna Abu Huraira, kuna Anas ibn Malik, kuna Aisha, kuna Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Mas'ud.
Waislamu mnaelewa kwamba wanazuoni wetu wa hadithi katika kuzitazama zile hadithi na wapokezi wake kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wametutajia masahaba waliokithirisha hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad kwamba hawa wamewazidi wenzi wao kwa wingi wa hadithi. Katika hawa hakuna mmoja ametajwa na Mashia kwamba huyu alibaki katika Uislamu. Manake lile rundo la hadithi walizozichukua kutoka kwa Rasul alayhi salatu wassalam, ambazo tunaswali kupitia hizo hadithi, tunafunga kupitia hizo hadithi zao, tunahiji kupitia hizo hadithi zao, tunaoa, tunaacha kupitia hizo hadithi zao, tunatoa zaka kadhalika, zote hazipo, kwa kuwa wale ni katika orodha ya waliohitaji baada ya Mtume Muhammad. Maana hakuna dini ya Kiislamu. Dini yetu imesimama katika msingi mkubwa wa hadithi. Wakasema ahlul ilmi, Qur'ani bila ya sunna huenda wengi wasingeielewa Qur'ani. Qur'ani bila sunna la dhalla al-Qur'anu mujmala, ingebaki ni mujmal fi kathiri min al-mawadhi, lakini sunna inakuja kuweka wazi Qur'ani. Aqimu salata, vipi tunasali, vipi tunasimamisha sala, hadithi. Atu zakata, toeni zaka, hadithi. Sasa uje uwakufurishe hawa Abu Huraira, Ibn Umar, Jabir, Anas, Abdullah bin Abbas, Abu Sa'id al-Khudri, Aisha. Katika hawa ni katika al-mukthirun. Abu Huraira yalihi Ibn Umar wa Anas wa Habr kal-Khudri wa Jabir wa zawjatu an-nabi. Hawa ndio waliokithirisha hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawapo katika hawa wanne. Maana yake hadithi zao zote zilianguka kwa kuwa ni makafir, hazipokelewi riwaya zao. Wanaitakidi Shia masahaba wa Mtume wamekufuru wote ila wanne. Siku ya Hudaybiyah masahaba walikuwa wako 1400 kama alivyosema Jabir bin Abdullah, hadithi ya Sahih Muslim, kunna yawm al-Hudaybiyah 1400, tulikuwa sisi siku ya Hudaybiyah tuko 1400. Akatuambia Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, antumul yawma khairu ahli al-ard, nyinyi leo hii ndio bora wa watu wa ardhi yote hii. 1400. Hawakupungua masahaba 100,000 mpaka Mtume alifariki. Wote wameritadi isipokuwa wanne. Wanne peke yao. Miqdad ibn al-Aswad al-Hadrami, Hudhaifa ibn al-Yaman, Salman al-Farisi, Abu Dharr al-Ghifari. Watano imamu wao Jaafar as-Sadiq aliulizwa, kaifa halu Ammar, ikoje hali ya Ammar bin Yasir? Akasema hasa haisatan thumma raja, alipatwa na mweweseko, aliweweseka weweseka kidogo, alafu baadaye akakaa sawa, ila na yeye angeingia kwenye mkumbo. Huyu ni watano. Na wauliza Waislamu, katika hawa watano kuna yeyote wa Madina? Miqdad sio wa Madina, Hudhaifa sio wa Madina, Salman sio wa Madina, Salman al-Farisi, Salman al-Persia, Abu Dharr sio wa Madina, Ammar bin Yasir sio wa Madina. Kiujumla hawa hakuna mtu wa Madina. Nawauliza tena Waislamu, kwenye Qur'ani hakuna aya Allah anawasifia watu wa Madina? Zipo? Hakuna? Inasemaje aya? Inasemaje aya? Naam, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim.
Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuha nafsihi faulaika humul muflihun. Kwa mujibu wa itikadi ya Kishia kwamba hawa ndio waliobakia, maanake aya hii Allah anawasifia watu hewa au walikuwepo ila Allah hakujua kwamba hawa unaowasifu Allah muda huu ukawashushia sifa hizi kemkem, hawa watakuja kuhitaji hawa, usiwasifie kwa sababu hiyo aya itabaki kwamba inasomwa mpaka kiyama. Kwa Allah hajui ilmu al-ghaib. Ndiyo maana moja katika mawili, amewasifu watu hewa wasiokuwepo, au aliwasifu wakiwa watu wazuri, hakujua kwamba watakuja kubadilika. Kwa maana Allah hafahamu ilmu al-ghaib, zote ni kufuru. Mfano mdogo tu huwa hii aya, hawa waliotajwa kwamba ndio waliobaki kwenye Uislamu, wale walioandaa mji, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, walioamini kabla ya jamaa zao muhajirun. Kabla ya wengi muhajirina kuwa ni Waislamu, tayari Uislamu ulikuwa umeshafika Madina. Mmesoma nyinyi kwenye sira Bai'atul Aqaba al-ula wa thaniya, walikuja wakawa wanakaa vikao vya siri, mwisho wakaambizana, mpaka lini tutamuacha mtume wa Allah anadhalilishwa Maka? Wakaenda kufanya naye mazungumzo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasindikizwa na Al-Abbas, na hakuwa Muislamu kipindi kile Al-Abbas, aende kuzungumza na maansar, akawekea masharti: mtaweza kunizuia na kunitetea nikija kwenu mithili ya mnavyowatetea watu wenu, watoto wenu na wake zenu? Wakasema naam. Mtaweza kadha wa kadha wa kadha wa kadha? Naam. Fitianu hazawi wamemwendea Mtume Muhammad, tayari wameshaamini kabla ya Abbas, huyo yuko na Mtume Muhammad. Kwa hiyo wale ambao wameandaa mji wao kwa ajili ya kuja kuwapokea ndugu zao, na walikuwa na imani kabla, yuhibbuna man hajara ilayhi, wanawapenda wale wanaohama kwenda makwao katika mji wao wa Madina. Wala yajiduna fi sudurihim haja, na wala hawapati katika nafsi zao chuki ya aina yoyote wala husda ya aina yoyote, mimma utu, kutokamana na vile walivyopewa ndugu zao muhajirina katika mali. Wayuthiruna ala anfusihim, na wanazifanyia nafsi zao ithari, wanazikandamiza nafsi zao ili wapate wenzi wao. Walau kana bihim khasasa, ijapokuwa na wao wanahitajia hiyo mali. Hizi sifa nzuri za al-Ansar. Waman yuka shuhha nafsihi, na yeyote atakayekingwa kutokamana na uchu wa nafsi yake, faulaika humul muflihun, hao ndio waliofaulu. Hawa maansari wamefaulu, hawapo wote wameritaji. Amebakia Miqdad, amebakia Hudhaifa ibn al-Yaman, amebakia Salman al-Farisi, Abu Dharr al-Ghifari na Ammar bin Yasir. Atakayeitakidi kwamba masahaba wa Mtume Muhammad wote wamekufuru isipokuwa hawa, ukafiri umemrejea yeye. Hii ni itikadi ya Kishia.